Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update Best.
Mimi nimeanza kazi ya dini mwaka 1990. Tayari mimi nishakuwa maarufu mwaka 90, mimi tayari nishakuwa maarufu. Harmonize sijui hata kama ashazaliwa. Sijui kama ashazaliwa. Na kama kazaliwa bado anapangusa makamasi tu na kufutia kwenye uniform ya shule. Kwa hiyo mimi siwezi kutafuta kiki kwa Harmonize hata kwa bahati mbaya. Sina sababu ya kutumia nguvu ya Harmonize kuwa maarufu. Yaani mimi ni maarufu kuliko Harmonize. Harmonize maarufu kwa wanamuziki, vijana, nani. Mi maarufu mpaka kwa viongozi wa nchi.
Yes, bana, ni wakati mwingine kabisa, wakati tulivu kabisa, tumefika ofisini kwa Dr. Sulle. Tuko naye hapa, tunajaribu kuzungumza mawili matatu ambao unataka uyasikie. So ni kitu gani ambacho tunazungumza naye hapa? Endelea kuwa nasi. Tuko na Dr. Sulle. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay. Ya, siku ya leo ambao imenifanya mimi nikutafute hapa ni baada tu ya kuona clip ambayo imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamika, unatoa elimu kwa kiasi kubwa sana, watu wanakusikiliza, lakini kwa hili limekuwa la tofauti sana. Hata sisi waandishi wa habari wa burudani tumekutafuta ni baada ya kuona ile clip ambayo ulikuwa unazungumzia kile kitu ambacho alikuwa amekifanya Harmonize. Nataka tuanzie hapa. Dr. Sulle amepata wapi mamlaka ya kuzungumza maneno mazito kama yale?
Nimepata mamlaka kwenye Uislamu. Mimi ni kiongozi wa Kiislamu na ni msemaji wa dini. Kitaaluma mimi ni muhadhiri wa dini ya Kiislamu na ni miongoni mwa wale wasemaji wakubwa wa dini ya Kiislamu ambao kwanza wanatambulika na Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA. Tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka jana, wakati niko katika mji wa Musoma katika mkoa wa Mara, katika hafla maalum ya kuchangisha fedha kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa mkoa, moja ya hutuba zilizotolewa na Mufti wa Tanzania alinikabidhi jukumu la kuhakikisha na utetea Uislamu na kuufundisha mahali popote nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nina hiyo mamlaka ya kuwa msemaji. Lakini pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa, nafasi ya vijana. Ndio mwenyekiti wa kwanza wa Baraza Kuu, nimekuwa hapo. Na nimekuwa msemaji sasa kwa muda mrefu. Hakuna mtu ambaye hajui kama Dr. Sulle ni msemaji, otherwise ujizimishe data kwa makusudi, lakini kujua Dr. Sulle ni nani, dunia inanijua.
Okay.
Naam.
Sawa. Kiongozi wangu, hivi tunataka vijana wa Kiislamu waweje? Kwa mtu ambaye anakusikiliza hapa kwa mara ya kwanza, kama kijana wa Kiislamu ambaye anakusikiliza hapa, viongozi wa kidini mnataka vijana wenu wa Kiislamu wawe wa namna gani?
Kwanza si viongozi wa kidini ndio wanaotaka vijana waweje. Kila Muislamu anatakiwa aishi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Kila Muislamu, tusizungumzie tu vijana, tuzungumzie kwanza Waislamu. Vijana wa Kiislamu, wa binti wa Kiislamu, wanamume katika Waislamu, watoto katika Uislamu, wakubwa katika Uislamu, wazee katika Uislamu, wanatakiwa waishi kwa misingi ya mafundisho ya dini ya Kiislamu. Kwa sababu kuingia katika dini ni hiari, lakini kufuata utaratibu wa dini ni sharti, ni lazima. Mungu anataka ufanye hivyo. Kwa hiyo kama hutaki kufuata Uislamu, uchague moja kati ya mawili: ubaki kuwa Muislamu muasi uende motoni, au utoke katika Uislamu utambulike kuwa si Muislamu ili Mungu akuhukumu nje ya Uislamu.
Okay. Tukizungumza hapa kwenda motoni, mtu mwingine anaweza akasema kwamba maybe Dr. Sulle anatumia swala la moto kuwatisha watu. Hivi kuna swala la moto kwamba siku ya kiyama tunakuja kwenda kwenye moto?
Yaani halina mashaka kwa 100% watu kwenda motoni, na wala halina mashaka kwa 100% watu kwenda peponi, kwa maana uzima wa milele. Halina mashaka, na ziko dalili nyingi za kuthibitisha kwamba moto upo. Ziko dalili za kisayansi Na zipo dalili za kiroho, zote zinathibitisha kwamba moto upo, adhabu ipo na watu watafufuliwa. Labda nitoe mfano mdogo. Kuna watu wanahofia pengine moto hakuna kwa sababu ukishakufa mwili unaoza.
Ndio.
Sasa mwili ukioza unapelekwa motoni nini?
Watu wanasema kwamba kinachopata maumivu ni mwili.
Yes, watu wengi wanafikiria hivyo. Lakini nataka niwape mfano mdogo utawasaidia sana. Nadhani hakuna mtu hajawahi kuota ndoto, na kama hajawahi kuota basi ni mgonjwa. Ziko ndoto ambazo ukiota zinaweza kukutia mashaka kiasi ambacho ukiamka utaamka unatweta. Unaweza kuota unagongwa na gari, unagongwa na nyoka, unapigwa na watu na ukapiga kelele usingizini. Na ukiamka umegongwa na nyoka huna kovu. Sasa kile kilichokuwa kinakutia maumivu usingizini wakati unagongwa na nyoka au na gari au unashambuliwa na visu kilikuwa kitu gani? Mbona uamke na majeraha? Maana yake Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ana uwezo wa kuivisha roho mwili mwingine wa kiroho na ukatumikia adhabu bila ya kutumia mwili wa nyama ambao umeumbwa kutokana na udongo ambao mwanadamu ataishi nao kwa stepu ya pili tu katika maisha yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa nyakati tatu. Nyakati ya kwanza ni ile alipoziumba roho, kisha akaziweka katika Lauhil Mahfudhi, akazihifadhi zikaendelea kukaa huko. Alafu baadaye Mwenyezi Mungu zile roho akazivisha maumbo, akazitia kwenye matumbo ya mama au kuzitoa katika maeneo mengine, akazileta duniani, zikaishi duniani, zikachuma mema na mabaya. Alafu huo mwili anauvua, unauacha kaburini, anavisha umbo jipya, mwili mpya ambao mtu atafufuliwa nao, amini ataingizwa nao ima motoni au ataingizwa nao peponi baada ya kufufuliwa, ili ukakidhi haja ya mahitaji ya matumizi ya motoni au peponi. Kwa hiyo mwanadamu amepita katika hatua tatu: roho kabla ya mwili, roho na mwili wa dunia, alafu roho na mwili wa akhera.
Okay. Tunaamini kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na anasamehe. Lakini kwa namna ambavyo umezungumza kwamba kuna motoni kiama, ina maana kwamba hawa ni wakosefu ambao hawakupata msamaha Mwenyezi Mungu. Kwani kuna dhambi zingine ambazo Mungu anashindwa kusamehe?
Kwanza, Mwenyezi Mungu hashindwi kusamehe dhambi yoyote kwa sharti tu ukiiacha na kurudi.
Kwa nini tunaenda motoni?
Tunaenda motoni kwa sababu kuna wale watakaofanya ukaidi. Kwani si ndio maana Tanzania na nchi nyingine kuna jela? Jela inakwenda kwa mtu aliyefanya kosa. Kwa hiyo watakao kwenda motoni ni wale watakaofanya makosa kisha wakakataa kutubia. Hawa lazima waende motoni kwa sababu adhabu ya mkosaji siku zote ni hukumu. Kwa hiyo wale watakaomkosea Mungu kisha wakajenga kiburi na kujivuna, lazima Mwenyezi Mungu awatie motoni ili kuonyesha ukubwa wake. Na Mwenyezi Mungu kaumba moto kama dunia na serikali zinavyoumba jela kwa ajili ya wakosaji. Kwa hiyo moto upo na watakaokwenda wapo tu.
Okay. Samahani kidogo kwa hili hapa nataka kuuliza, kwa upande wa Kristo wenyewe naamini kwamba kuna baadhi ya dhambi zingine ambazo Mungu hawezi kusamehe kama kukufuru Roho Mtakatifu, wanasema hivyo. Huku upande wenu nyinyi, kwetu kwa Waislamu, ni dhambi gani ambayo Mungu kabisa hawezi kuisamehe?
Narudia tena, dhambi yoyote Mungu anaisamehe kwa sharti tu mfanyaji wa dhambi akirudi nyuma na kuiacha. Katika Uislamu ziko madhambi yanaitwa madhambi yenye kuangamiza. Dhambi kubwa ya kwanza ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote. Dhambi hiyo Mwenyezi Mungu huwa haisamehe, na madhambi mengine Mwenyezi Mungu huwa hayasamehe. Lakini itakapotokea mwanadamu kafanya karitani, karudi nyuma, kaomba msamaha, katubia, hiyo dhambi Mwenyezi Mungu anamsamehe, na akiendelea kuiacha Mwenyezi Mungu anaifuta.
Okay, sawa. Turudi sasa hapa ambacho kilikuwa kimenileta kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya, kwa namna ambavyo ametamka yale matamshi. Kuna nafasi Harmonize anatakiwa akili hadharani kuomba radhi watu wajue, ama anaweza akapiga goti kwa Mwenyezi Mungu akaomba msamaha.
Toba kwanza ni baina ya mja na Mola wake. Toba yoyote ni baina ya mja na Mola wake. Kwa hiyo jambo la kwanza, yeye anayo nafasi ya kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa maana ya kutubia. Ndio maana katika klipu yangu ya kwanza kabisa nilisema nafasi anayo kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kutubia kwa Mola wake, na Mola wake akamsamehe. Lakini la pili, ukiachilia mbali kutubia baina yake na Mola wake, jambo la pili ambalo linatakiwa alifanye Kwanza ni kufuta kauli yake mbele ya macho na masikio ya watu, kwa sababu maneno yale ameyatamka hadharani na watu wengi wameyasikia. Sasa ili watu waendelee kumdhania kwamba amerejea kwa Mwenyezi Mungu kujisafisha, anapaswa pia kurejea hadharani na kuonyesha kwamba ameomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameomba msamaha kwa raia wenzake wanayemuona, kwa sababu mtu ambaye anatafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye pia anatafuta mapenzi ya watu. Ndio maana katika shahada mtu anapokuwa anaingia katika Uislamu au anapokiri Uislamu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Kwa hiyo shahada haitimii mpaka ukiri moyoni na utamke kwa ulimi. Sasa kutamka maana yake nini? Yule anayesikia shahada athibitishe kwamba huyu amesilimu. Usibaki tu na shahada yako katika moyo wako. Kwa hiyo Harmonize anayo nafasi ya kumuomba Mungu msamaha na kutubu kimya kimya, lakini pia anayo nafasi ya kuwaridhisha Waislamu wenzake na kuwaondoa hofu kwamba yeye bado ni Muislamu, kwa sababu kitendo alichokifanya kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu amekufuru, na mpaka leo bado anarukaruka tu, yani haonyeshi kukubali. Inawezekana na maslahi nyuma ya hili na ana kitu anakidhania, lakini ninachotaka nimwambie bado ana nafasi ya kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Okay. Kuna namna pia ulizungumza kwamba asipokiri na kuomba samani mtamfungia kazi. Kuna namna ambavyo mtamsomea dua. Yeye akasema kwamba huyu mtu simfahamu, sijui anaitwa nani, sijui ni shehe, simfahamu kwa sababu hata mimi mzazi wangu ni shehe, yeye huyu simfahamu. Ulikuwa umetoa darasa lako kumuonya, unasikia maneno ya ujeuri kama hayo, wewe unajisikiaje?
Mimi niko sawa sana. Unajua mimi jukumu langu sio kumfanya mtu aniheshimu, anitii na anikubali. Wala sifanyi haya kwa sababu ya kutafuta kiki kwa jamii. Mimi nafanya haya kwa sababu ya kutekeleza wajibu wangu kwa Mwenyezi Mungu. Kama yeye anasema mimi hanitambui, hanifahamu, hanijui, wala sihitaji anijue. Na angekuwa hanijui asingekuwa na majibu. Yaani mpaka anajibu hilo analolijibu, maanake ananijua. Kwa sababu kama angekuwa hanijui anajibuje? Anamjibu nani na anamjibu asiyemjua? Unaweza kujibu usichokijua. Mbona miaka miwili nyuma hajawahi kutoa maneno hayo? Mbona baada ya klipu yake hiyo hakusema maneno hayo? Sasa anaposema hanijui ni mbwembwe tu za ujana, ujana tu unamsumbua. Ananijua sana, ataendelea kunijua sana. Yaani kule kwao kule najulikana zaidi kuliko Dar es Salaam. Hata babake ananijua kwa sababu huko mimi nimefanya kazi ya dini miaka mingi. Kwa hiyo mimi niseme tu kiburi bado hakimsaidii. Na dunia hii ni ya kupita. Dunia hii ni ya kupita. Vijana na waasa sana waitafute dunia yao, lakini wasiache akhera yao. Waitafute dunia yao, lakini wasiache akhera yao. Kwa sababu maisha ya dunia hakuna mtu anavuka miaka 150. Kwa sasa umri tulionao hakuna mtu ataishi miaka 150. Utaenda tu umri wa mzee Mwinyi miaka 90 na 100 na kidogo unaondoka. Sasa huna sababu ya kutengeneza bifu na Mwenyezi Mungu ambaye mkikutana naye una muda mrefu sana wa kuishi katika kabri, una muda mrefu sana wa kuishi akhera baada ya malipo siku ya kiyama na hesabu. Unazo kila sababu za kumrejea Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha katika maisha yako kama kijana, kama mwanadamu. Kwa hiyo yeye kusema mi hanitambui, hanijui, mi najisikia kawaida sana. Ila mi ninachofanya ni kutekeleza wajibu wangu kama Dr. Sulle, msemaji katika Uislamu, anayeuchezea Uislamu, namnyoosha kwa gharama yoyote, kwa sababu najua uwezo wa kufanya hivyo nao, elimu ya kufanya hivyo nayo, sina mashaka na kutekeleza wajibu wangu.
Kuna jamaa mwingine mmoja akajitokeza, ni huyu ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize, anaitwa Ustazi Juma na Musoma. Akasema kwamba Dr. Sulle njia alizozitengeneza Harmonize, Dr. Sulle ndo ambazo zinampa ulaji. Maybe labda wewe kumzungumzia Harmonize unatafuta kiki tu ili watu wengine waweze kukufahamu.
Kwanza nimelazimika kucheka. Sasa Harmonize mimi ananiongezea nini katika maisha?
Anakupa jina kwamba watu Dr. Sulle kamzungumzia Harmonize.
Kwenye nyanja gani sasa anazonipa jina? Ndo swali linakuja. Yaani ananipa jina niwe nani? Sasa mimi Dr. Sulle niko hivi hivi zaidi ya miaka 30. Mimi nimeanza kuwa maarufu Harmonize bado mimba.
Eti labda watu wameanza kukuona baada ya kumuona.
Narudia tena haya maneno, mimi nimekuwa maarufu nchi hii, Harmonize bado mimba tumboni kwa mamake. Mimi tayari nishakuwa maarufu. Kwa hiyo Harmonize mimi hawezi kunipa jina. Yaani sio nikisema hivi unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi nimeanza kazi ya dini mwaka 1990.
Okay.
Tayari mimi nishakuwa maarufu mwaka 90, mimi tayari nishakuwa maarufu. Harmonize sijui hata kama ashazaliwa. Sijui kama ashazaliwa. Na kama kazaliwa bado anapangusa makamasi tu na kufutia kwenye uniform ya shule. Kwa hiyo mimi siwezi kutafuta kiki kwa Harmonize hata kwa bahati mbaya. Sina sababu ya kutumia nguvu ya Harmonize kuwa maarufu. Yaani mimi ni maarufu kuliko Harmonize. Harmonize maarufu kwa wanamuziki, vijana, nani. Mi maarufu mpaka kwa viongozi wa nchi. Mi maarufu mabara zote. Yaani hakuna mahali duniani kazi yangu haifanywi. Hakuna eneo hilo. Mimi ninajulikana na viongozi wa dunia. Nilifuatwa na bwana mmoja jana alikuwa akinihoji hapa. Nimemuonyesha picha za wiki mbili tu nimepiga na rais wa Komoro. Wiki mbili nyuma nimepiga na rais wa Komoro. Kabla hata sijasema maneno haya. Sasa maneno hayo ndio yalinifanya nikutane na rais kwa maneno ya Harmonize. Kwa hiyo huyo shekhe sijui ustadhi aliyesema kwamba mimi natafuta maisha kwa sababu au natafuta umaarufu niendeshe kwa sababu ya kumtaja Harmonize, nadhani na yeye chawa anatafuta za kula, acha atafute za kula. Sio tatizo sana. Mimi najua vijana wengi wanaishi kichawa chawa mjini ili maisha yaende. Hiyo mimi kwangu alinipi shida.
Okay.
Na sijui natafuta nini, yani nakosa majibu. Hivi wewe hapo ofisini kwangu ulivyokuja unahisi mimi natafuta kiki ya Harmonize?
Hapana, hapana kabisa.
Hivi hiyo ofisi yangu sio kali kuliko ofisi ya Harmonize?
Sasa nimekukuta uko busy yani mpaka kupata nafasi ya kuongea na wewe hatari.
Ndio najiuliza maswali tu. Mimi ofisi yangu iko mjini, niko Ilala, nyumba ya ghorofa, niko ofisini. Sio ya kulala, ofisini. Bado nasema natafuta kiki nile kwa Harmonize nakula nini? Mi Harmonize nampenda. Yaani watu wanatakiwa wajue na Harmonize anatakiwa ajue mimi nampenda. Yaani mpaka namwambia haya nampenda.
Watu wakahisi labda Dr. Sulle atakuwa ana chuki labda na wivu na ukijana, mbona anazungumzia hadi kwamba ukijana mbona hujamzungumzia na chochote matatu, anafuata wanawake kanisani. Dr. Sulle kwa nini anaongea hivi?
Wala hasemi Dr. Sulle, ndio maisha yake yalivyo. Tatuka chora kweli. Swala la kuingia kanisani na kutoka analifanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeeleza maisha yake, lifestyle yake. Mimi leo ukiwaambia watu kwamba Dr. Sulle anatibu watu, ndo kazi yangu. Dr. Sulle anahubiri dini, ndo kazi yangu. Kwa hiyo sio ni unyonge kusemwa hivyo. Jambo kubwa ambalo mimi najaribu kufanya, nataka niseme tena, mi Harmonize nampenda. Na nampenda kijana yoyote duniani ili mradi tu kwamba namuweka karibu na Mwenyezi Mungu. Wajibu wangu mimi kama kiongozi wa dini ni kufanya doria katika nafsi za wanadamu ili kuwarejeshea mahusiano mazuri baina ya wanadamu na Mola wao. Mimi nawapenda Wakristo, nawapenda Waislamu, napenda kila mtu kuhakikisha kwamba anaishi duniani lakini kwanza ana mahusiano mazuri na Mola wake. Hilo ndo wajibu wangu. Hilo ndo jukumu langu. Na ndio maana mimi naweza kufanya kazi mazingira yoyote na urafiki na watu wa aina zote, wa dini zote, kwa sababu lengo langu ni kujaribu kutaka vijana na jamii kwa jumla inaishi katika maisha ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Doria inayofanywa katika nafsi za watu na ikashaini katika nafsi za watu ni bora zaidi kuliko doria ya mitutu ya bunduki katika mitaa. Mimi nimetembea nchi nyingi, najua athari za amani kuharibika. Mimi nimetembea nchi nyingi, najua athari za vijana kuwa waovu. Kijana akiwa muovu, akidanganywa chochote, anaweza kushika mawe akavunja gari ya mtu, akavunja nyumba ya mtu, akafanya uhalifu. Lakini vijana wakiishi katika maisha ya kumcha Mungu na Mungu akaleta amani katika nchi, nchi mnaishi kwa raha na starehe. Nchi yetu sisi imekuwa na amani kwa sababu ni moja kati ya nchi ambazo hofu ya Mungu kwenye mioyo ya watu bado imetawala.
Hofu ya Mungu kwenye mioyo ya watu ikiondoka, hiyo nchi inavurugika tu, kwa sababu watu wataiangalia dunia zaidi kuliko akhera. Mtu ataangalia dhahabu, mtu ataangalia mali, mtu ataangalia hiki, hataangalia thamani, ataangalia kabila, ataangalia dini. Hofu ya Mungu ikiondoka, watu wanauana kama wanyama. Kwa hiyo mtu anapofika mahala anafanya mchezo na kumkorofisha Mungu katika taifa lenye amani, lazima tumuonye na kumrejesha kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu asitughadhibikie na kutuadhibu kwa kosa la mjinga mmoja, kwa sababu hana elimu au anaishi kwa kutafuta kiki.